Karibu sana katika sehemu ya 10 ya simulizi ya mapenzi ndani ya geti. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Saidi alikuwa ameomba kazi kwa mzee Halufan, lakini wakati huo Musa alikuwa ametembelea kijiweni na kuanza kuulizia habari za Michelle, ambapo alipewa taarifa kwanza kwamba lakini pia Musa alikuwa ametembelea kijiweni akiwa anaulizia habari za Michelle, ambapo alipewa taarifa kwamba Michelle amekonda kweli kweli na pia hakuna uwezekano wa yeye kuzaa, na ndipo alikumbuka zile mimba alizowahi kuzitoa ambazo zilikuwa ni za Musa, akahisi kwamba huenda ndo sababu iliyopelekea yeye kushindwa kuzaa tena. Na baadaye aliingia katika mtandao wa Facebook na kucheka alivyokuwa amekonda kwa picha aliyokuwa amepost jana yake tu, na alipojaribu kuitafuta ile akaunti kwenye Facebook yake hakuweza kuiona, ndipo walipopigia mstari kwamba atakuwa alimblock. Basi kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hapa ya 10. Tunaendelea kupata simulizi bomba na nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Ndani ya Geti. Mtunzi ni Agen Bellis, msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na unaipata simulizi ndani ya SmixApp, lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata kwa uzuri kabisa. WhatsApp ni kupitia 0677062012, uko unaipata kwa haraka zaidi. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 10 ya simulizi Ndani ya Geti. Kesho yake asubuhi Saidi alikuwa amesimama katika chumba chake. Akiwa amesimama katikati ya chumba chake, alikuwa amevalia t-shirt aliyonunuliwa na mtoto wa kike mwaka mmoja uliokuwa umepita. Alijitazama halafu akatabasamu. Chini alivalia suruali yake ya jeans na raba nyeupe. Alitazama simu akakuta ni majira ya saa 12:56, ndipo alipoweka mfukoni na kuchukua kichana na kuanza kuchana nywele. Ghafla simu iliita, alitoa mfukoni na kutazama namba, ilikuwa ni mpya, alipokea. Hello, alisema Saidi. Uko wapi bwana? Si ulisema kwamba umeshatoka njiani wewe? Aliuliza mtu aliyekuwa amepiga. Ndio, niko natoka hapa. Fanya haraka, mimi nawahi bwana. Mtu huyo aliongea na kukata simu yake, kisha Saidi alitoka haraka haraka na kufunga mlango na kwenda hadi barabarani, ambapo alikuta gari imepaki ya mzee Harufani. Aliingia haraka kwenye gari halafu akamwamkia. Marhaba, ila wewe unajiandaa mapema eh? Alisema mzee huyo. Sawa, samani sana mzee wangu. Sawa, isitoshe sio kila siku nitakuwa naenda asubuhi, hivyo mara nyingine unatakiwa kupanda dala au pikipiki. Unajua kuendesha? Aliuliza. Ndio, najua, alisema. Leseni unayo? Aliuliza. Hapana. Ukifanya kazi vizuri utatafuta leseni, kuna pikipiki ipo ndani kwangu pale, utaitumia ukiwa unatafuta pesa zako kwa ajili ya kuendesha maisha yako. Nashukuru sana mzee. Serikali lakini imeruhusu tuendeshe pikipiki hata kama hatuna leseni, alisema kijana huyo. Hapana, sitokupatia kama hutakuwa na leseni, maana ukimgonga mtu kwa bahati mbaya basi mimi ndo nitakayepata hasara, alisema mzee huyo. Sawa babangu, na nimeamua kusaidia tu nikitaka uwe na maisha mazuri. Yaani ni uaminifu wako tu. Kuna watu wamekaa pale wamejenga na kununua magari yao kwa mafanikio yangu tu pale. Sawa bosi, alisema huku gari ikiwa inapigwa mafuta, na Saidi alijipatia kazi kiulaini kabisa. Wakati huo wa asubuhi, Musa yeye alikuwa ameshaamka na aliketi kwenye sofa huku akiwa amempakata mtoto wake, alafu mkononi alishika simu yake. Hata hivyo Nuru alikuwa anafuafua tu nguo za mtoto huku Hausigeru akiwa anashughulikia suala zima la kifungua kinywa. Mama na baba walikuwa wakiliwazana chumbani muda huo huku minong'ono ya Kiarabu ikitokea kwa mbali. Musa aliamua kujifanya wabandia, akaingia Facebook na kulog out. Baada ya kutoka aliamua kuunga akaunti nyingine feki na kumtafuta Michelle, na ndipo akaiona sura yake. Kumbe aliniblock kenge yule, aliwaza na kumtumia urafiki. Alipomaliza kutuma urafiki alitulia kimya. Kumbe Michelle muda huo alikuwa amejiketia na angalia tamthilia na simu ilikuwa iko mkononi pia. Aliingia Facebook na kukuta wengi wamemtumia urafiki kama 400 hivi. Akaanza kukagua. Wa kwanza pale juu alikuwa ni Musa, ambaye raundi hii alikuja na jina jingine kabisa akijiita Razak Razak. Alikuwa anatumia jina la mwanae. Mimi simjui, alisema huku akiwa anabonyeza neno confirm, akakubali urafiki. Kitendo cha Musa kuona urafiki umekubaliwa, alizama moja kwa moja inbox. Kwa hiyo akaunti yangu ile ni block sio? Kumbe ulikuwa unipendi eh? Sawa. Sasa ili niamini kwamba unipendi, funga na hii tena. Mimi ni Musa, nilikumisi ila sawa, wewe si umenisusa, poa, alisema Musa alafu akasubiri majibu. Michelle aliposoma msururu wa meseji zile alishtuka na kutazama mara mbili mbili. He, Musa? Hapana, alisema kwa sauti ndogo.
Binti alibeba simu ile alafu akasoma zile message mara mbili mbili alafu akajibu kwa akitetemeka mwili mzima. Musa yupi tena? Aliuliza na kuwaza. Sasa mbona anajiita Razaki? Alijiuliza mwenyewe. Musa alitabasamu na kujibu ile message. Yaani umenisahau? Aliuliza. Ndio, mimi sijui ni Musa yupi, alisema. Musa alipoona zile ni dharau akachukua simu na kujirekodi video kwa akiongea. Ni mimi, kama umenisahau basi. Alituma ka video yako kafupi alafu akaanza kucheza na mtoto. Michelle hakuamini kila alipokuwa anaitazama ile video, alihisi jamaa anamtania na ndipo akaanza kutokwa na machozi. Musa, aliita, niambie. Kwa nini umeamua kunitafuta na akaunti mpya? Alimuuliza. Basi tu kuna msukumo unanisumbua. Samahani, naomba unisamee bati. Mbona namba yako napiga napokea mwanamke mwingine? Mimi sijui, niliitupa, alisema binti. Sawa bana, hivi nikuulize swali Michelle? Aliuliza. Ndio. Hivi wewe una moyo mgumu kiasi gani unikumbuke mimi? Hujui thamani niliyowahi kukupa moyoni mwangu? Alimuuliza na binti akabaki analia. Hapana, sio kwamba sikukumbuki, ila nina mume wangu na wewe una mke wako. Samahani sana, endelea na maisha yako na mimi nimeamua tu kuishi maisha yangu mwenyewe, alisema binti. So nisikutafute tena kuanzia leo? Aliuliza Musa. Ndio, usinitafute. Ushaniharibia maisha yangu alafu bado unanitafuta mimi? Nimekuharibia maisha kivipi? Aliuliza Musa. Mimba zako mbili nilizowahi kuzitoa ndio chanzo cha mimi kuharibikiwa kizazi mpaka leo siwezi kuzaa tena. What? Musa aliuliza kwa mshangao baada ya kuona message yenye shida kama hiyo. Ndio hivyo, please ukinitafuta tena nitakutukana. Niache na maisha yangu ya mateso hivi hivi. Mimi sio sababu ya kuharibika kwa kizazi chako. Nakumbuka nilikwambia kwamba usitoe mimba lakini ukatoa makusudi ili uolewe. Alafu sawa, sitokutafuta. Ila kama wewe ukinikumbuka nitafute kwenye namba, na kama nitakuwa niko Dubai basi nitafute kwenye namba hii hapa. Alijibu Musa na kumwandikia namba ya Tanzania pamoja na namba ya Dubai. Michelle hakuwa na la kuongeza zaidi, aliumia kila alipokuwa anatazama zile message za Musa. Da, nilikosea katika step ipi? Alijiuliza mtoto wa kike huku akiangalia ile video ya Musa. Alafu akawa analia kwa kwikwi na ndipo mume wake alipoingia ghafla. Mume akaingia na kumkuta mke akilia huku akitazama simu yake. Michelle, aliita kwa mshangao, ndipo Michelle akashtuka na kuinuka akimtazama kwa uoga na mtandio akifuta machozi usoni. Mume wangu, alisema huku akitetemeka. Mbona unalia mke wangu? Alisema huku akimsogelea na kumkumbatia kwa nguvu mke wake. Binti aliendelea kulia. Nisamehe, alisema mtoto wa kike. Nini sasa? Mume wangu, naumia ninavyokosa kukupatia mtoto. Nimekuruhusu oa mwanamke wa pili sasa. Nimechoka kusema na ndugu zako, alisema Michelle na Shaidu akamvuta. Basi usilie mke wangu, sawa eh? Alisema huku akimpapasa mgongoni. Mtaalamu Saidi alikuwa Kariakoo duka kubwa la nguo. Kichwani alifurahia maisha yale, alafu akawa yupo na Isaac akiwa kama kiongozi wa vijana wote katika kazi zile. Hizi nguo ukiambiwa uuze mfano shilingi 10,000, wewe ongeza ya kwako huko juu. Ikizidi weka mfukoni, itakusaidia kutusua amani, alisema Isaac. Pamoja, ina maana mzee akijua hato mind? Aliuliza. Hawezi kumind, yupo fair sana ule mzee. Hapo bomba. Ukiachana na hayo, nyumbani kule kwa Musa na Nuru ni kwamba baada ya Musa kuchati kidogo na mtoto wa kike alianza kupata stress hata kupelekea kwenda bafuni na kuoga muda mrefu. Baada ya muda alitoka na kuketi kitandani akiwa na tauro. Kando yake aliketi Nuru akimnyonyesha mtoto. Alimtazama Musa na kagundua kwamba Musa alikuwa hana raha. Mume wangu, mbona huna raha? Alisema na kumweka mtoto pajani. Nina raha mke wangu, alisema Musa na kutabasamu kwa akimsogezea mdomo Nuru na kumbusu mdomoni kwa hisia na kumwachia. Mume wangu, alisema binti huku akiwa anamlembulia mwamba. Unajua ni siku ngapi zimepita tangu nilipojifungua? Alimuuliza. Hata 25 bado nahisi, alisema. Sasa kama unajua hivyo mbona ni busubusu? Haujui kama nitamanisha? Aliongea mtoto wa kike, ikabidi Musa acheke japo alikuwa hana furaha. Binti alimfinya kidogo. Unacheka? Aliuliza. Hamna bana. Acha nijiandae, kesho narudi Dubai. He, Dubai tena? Aliuliza. Ndio, naenda kusimamia biashara kule alafu nitarudi katika 40 ya mtoto, sawa? Alisema Musa. Mapema bana. Lakini sawa, bado wiki mbili tu utarudi alafu tutaondoka wote, si ndio? Aliuliza Maradhaki. Sawa, hamna shida, alisema Musa na kuinuka akavua taulo na kuanza kutafuta nguo huku akiwa uchi kabisa.
Nuru alimtazama tu bila kuongea chochote. Aliinuka na kumpeleka mtoto kwenye kitanda kidogo cha mtoto. Alipomaliza alitoka nje. Kesho yake jioni Musa aliondoka. Baada ya wiki mbili, Zakia Maharage ambaye alikuwa amesimama barabarani juu ya ghorofa huku akiwa ameweka simu sikioni na alikuwa anaongea na Nuru. Mambo, alisema Zakia. Poa, vipi shogangu? Alijibu Nuru. Safi, mbona mama kutususa? Nasikia kwamba umekuja Zanzibar lakini kama huwezi kuja hata kutusalimia. Au tulikukosea? Aliuliza. Jamani Zakia, kesho ni 40 ya mtoto wangu. Nikimaliza tunaweza nikaja kuwasalimieni eh? Alisema Nuru. Sawa, haina shida, ila Nuru nikuulize swali? Aliuliza. Niulize tu. Unajua kwamba Saidi alinomba namba yako juzi nikamnyima? Alisema. Ndio, naogopa mwenzangu ila anakuulizia sana. Mpe pole jamani, ila kuna kitu na kisi yani naogopa hata sijui itakuwaje, alisema. Hivi Nuru ulimpa Saidi? Aliuliza Zakia. Mara moja tu. Hebu kwanza acha stori zako, msalimie sana eh? Alisema Nuru kwa kitabasamu na kukata simu. Zakia alibaki akicheka. Sasa alimpa wapi huyu mtoto naye? Ni hatari. Alimpea wapi wakati hapa ndani alikuwa atoki? Mimi nikajua Saidi alikuwa anasema uongo. Binti alimwambia Mwaija baada ya kurudi ndani. Utamweza yule? Aliuliza. Mwenzako tumebaki sisi ndo tuolewi, alisema Asia. Halafu wewe ni kama vile Saidi anakutakataka hivi, kwa nini usimpe nafasi? Au sasa hivi ana kazi nayo eleweka kabisa. Acha basi, alisema Asia na kuinuka akaenda zake chooni. Saidi alikuwa ameketi katika chumba chake tena akiwa anaongea na simu na bosi wake. We Saidi, alisema mzee Khalfani. Naam, vipi uko wapi? Aliuliza. Niko nyumbani, alijibu. Sawa, njoo haraka sana niletee pesa mauzo ya leo, alisema Baba Nuru. Mauzo ya leo? Aliuliza. Ndio, umeuza laki ngapi? 700,000 mzee, si nimeweka zote kwenye draw au haujakagua? Aliuliza Saidi kwa mshangao kweli kweli. Ha, kwenye draw? Mbona kulikuwa mna pesa? Alisema mzee. He, embu subiri, Saidi alisema na kukata simu huku moyo wa uoga ukiwa umemjaa tayari. 700,000 mimi nimeweka, aliongea peke yake huku akiwa anatafuta namba ya Isaac kwenye simu na ndipo alipompigia. Kwa bahati mbaya Isaac alikuwa yuko busy. Jamaa akazidi kuogopa. Da, nimeweka pesa bana, alizungumza na kutaka kupiga tena lakini mzee alimpigia. Saidi, nisubiri kidogo boss, nampigia hapa Isaac aniambie kama aliziona. Oh, what out, nimeshaongea naye ameniambia kwamba ameziweka kwenye account. Oh, say, alivuta pumzi kwa hisia baada ya kupata jibu hilo. Angalau I say, du, alisema. Aya, nikutakia usiku mwema eh. Ila kesho utapanda tu daladala maana sitakuwepo, nenda Zanzibar eh. Sawa mzee, Zanzibar kuna nini tena? Aliuliza. Zanzibar kuna 40 ya mtoto wa binti yangu, alisema mzee. Ah, Nuru eh? Aliuliza mara akajishtukia maana kuna siku alishafumwa naye. Ah, sawa mzee, nitapanda daladala ila nasikia Zanzibar simu ni bei rahisi sana. Unaweza ukaniletea simu ya smartphone alafu nije nikurudishie pesa yako mzee? Aliuliza Saidi. Sijui kama nitakumbuka, kwani unataka shilingi ngapi? Aliuliza mzee. Ah, ya 150,000 tu kushuka chini. Sawa, utanikumbusha eh? Alisema mzee. Sawa sawa, alamsik. Mzee alikata simu alafu Saidi alivua nguo akabaki na boxer kisha akajirusha kitandani na kumtumia ujumbe Asia. We Asia, njoo tulale. Mara Asia akajibu, taki. Kwa nini jamani? Mimi sitaki jamani. Yaani tangu asubuhi ndo unanitafuta muda huu uje tulale? Au ushapata mwingine eh? Alisema Asia na Saidi akabaki amedua. Ina maana kashanielewa. Nitakutafuna. Wakati huo kule Zanzibar ndipo Musa alikuwa amerudi anaingia ndani ya geti la nyumba ya baba yake akiwa ndani ya gari ya baba yake, halafu akawa anaongea na baba yake. Ona bana. Alipofika alishuka ndani ya gari halafu akaenda mpaka ndani akapokelewa na house girl Zainab. Alitembea mpaka chumbani ambapo alimkuta mke wake akiwa anavaa nguo baada ya kutoka kuoga. Jamani, alisema binti hiyo kwa furaha na kujifunga taulo. Vipi, unaendeleaje? Alimuuliza. Nimeshtuka, mtu anaingia tu chumbani mimi sijavaa nguo. Alisema. Sorry, bwana karudi. Okay? Sawa bana, alisema binti. Musa alimfuata mtoto Razaki kitandani akamvuta kaanza kucheza naye japo bado kadogo. Ina maana kanako katakuja kuwa mtu mzima kabisa, aliuliza Musa huku akicheka na kumbusu mtoto.
Ndiyo, tena atakuwa mbaba. Wewe mwenyewe ulikuwa hivi hivi, alisema Maradhaki. Okay bana, sawa. Vipi maandalizi ya kesho? Aliuliza. Safi tu, yameshafanyika, nafikiri kwamba kila kitu bomba. Basi haina shida, alisema Musa na kutoka chumbani mule akaenda hadi sebuleni akaketi na kuanza kuchezea simu yake. Vivyo hivyo kule Pemba majira hayo ya usiku, Shahidu alikuwa ameketi katika baa moja na mtoto mmoja mzuri wa Kiafrika. Walikuwa wanaongea huku soda zikiwa ziko mezani. Kweli Miriam, nataka nikuoe kabisa, tena uwe mke wangu wa pili. Mkeo atakubali Shahidu? Aliuliza. Ameshaniruhusu. Kweli? Ndiyo. Basi haina shida, mimi sina neno mpenzi. Ni wewe tu uje kwetu jitambulishe. Asubuhi na mapema kule nyumbani kwa kina Musa kulikuwa kumedamsh. Kulikuwa na ndugu kibao. Musa alifunua pazia la chumba chake na kufanya mwanga mkali uingie chumbani mule. Alipomsogelea mtoto kwenye kitanda chake na kumbeba, akainuka naye na kuketi kitandani huku akimtazama. Musa aliguna huku akimvua mtoto kofia na kumtazama. Alihisi kitu akawa anamtazama sana mtoto yule. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga, mtoto alizidi kuonyesha dhahiri kuwa mweusi zaidi. Aliwaza na kutabasamu. Duh, alisema na kumtazama. Nywele ni za Kiarabu, lakini kiukweli mtoto alikuwa hana hadhi ya kuwa mtoto wa Kiarabu kabisa yani. Nuru, wema Radhaki. Musa alimuita mkewe aje amuulize kwamba vipi, mbona mtoto anazidi kuwa mweusi. Kidogo wasiwasi ulikuwa umemwanza Musa, na Nuru aliingia pale ndani akamkuta Musa akiwa ameketi anamkagua mtoto shingoni. Nuru alimwangalia kwa wasiwasi na mwenyewe alikuwa jiaminiamini hivi. Alihisi kitu cha tofauti, alafu aliangalia pembeni huku akiwaza kwamba itakuwaje igundulika kwamba yule mtoto sio wa Musa. Mungu nisaidie, aliwaza binti, alafu alimtazama mumewe. Macho aligongana na Musa, akajua kabisa Nuru ana wasiwasi. Hata hivyo hakutaka kumuondoa kwenye uwepo, ilibidi tu airishe kile alichokuwa anataka kumuuliza. Vipi? Musa alizungumza. Safi, niambie. Mtoto umeonyesha huyu, mbona kama tumbo limelegelegea sana ili? Aliongea huku akiwa anambinyabinyaa mtoto tumboni, mara akaanza kulia. Nimemnyonyesha. Mbona nalia sasa? Hebu mnyonyeshe bana, alisema na kuinuka akampatia mtoto, alafu yeye akatoka chumbani. Nuru alivuta pumzi, lakini alipata wasiwasi na kuchungulia, akahisi kwamba kuna jambo ambalo Musa ameshtukia tayari. Jamani, alijisemea binti. Please, naomba uwe mtoto wake, alisema na kumtikisa tikisa mtoto ili asilie, alafu akaketi na kutoa nyonyo na kumwekea mdomoni. Musa alisogea hadi alipokuwa amesimama na mzee wake nje ya nyumba. Baba, mbona kuna kitu sikielewelewi hapa? Aliuliza Musa. Kitu gani? Aliuliza baba. Mtoto yule mbona sio kabisa, alisema Musa kwa sauti ndogo. Wewe unamuonaje Radhaki? Aliuliza. Yule mtoto amerithi kwa mama yake, si unajua kwamba kuna mchanganyiko kwa mama yake, kuna watu weusi? Kweli? Aliuliza Musa. Ndio. Haya bana, alisema Musa na kuvuta pumzi kidogo, halafu akapata nafuu moyoni, akahisi baba anamwambia ukweli, maana yeye ni mtu mzima. Baadaye Baba Nuru na mkewe pamoja na watoto wake wawili waliweza kufika pale nyumbani na watu wengine, marafiki na ndugu walikuwemo. Kalikuwa kashughuli murwa kakitajili ambako kalifanyika vizuri kwa utulivu kabisa. Baadhi ya zawadi zilitolewa na picha zikapigwa. Baadaye usiku mida ya saa 2, Michelle alikuwa akikatiza katika mitaa ya Facebook, aliweza kukutana na picha aliyoposti Musa, akawa ameandika maandiko: asante sana Mola kwa zawadi ya mtoto Radhaki. Naomba umjali afya njema yeye na mama yake. Aliposti Musa huku ikiwepo picha ya Nuru pamoja na mtoto Radhaki. Michelle aliguna na kuikuza ile picha, lakini hakuandika chochote, kutoa maoni wala kuipenda. Yaani hakugonga like. Alipita tu, roho ilikuwa inamuuma, hakuwa na la kufanya zaidi. Ameposti makusudi kabisa, alisema Michelle akiwa peke yake huku akila viepe. Wakati wa usiku saa 3, Saidi alichukua simu na kumpigia mzee Kharufani, akaanza kuzungumza naye. Mzee, kwema, shughuli imeendaje? Aliuliza Saidi. Shughuli imeisha salama kabisa bwana. Utarudi lini bara? Aliuliza. Kesho asubuhi, leo nalala hotelini leo, alisema. Sawa, lakini umekumbuka kile nilichokuomba eh? Aliuliza. Oh, nimesahau, lakini nafikiri kwamba utaletewa, nitakuagizia tu kwa mtu, maana kuna watu watakuja kesho mchana au jioni huko bara. Sawa sawa mzee wangu. Haya.
Kesho yake, muda wa saa 4 asubuhi, mzee alikuwa ameshatua bar. Alipokelewa na Isaac ambaye alimchukua mkewe pamoja na watoto akawapeleka nyumbani Madare moja kwa moja. Hata hivyo mzee yeye alielekea moja kwa moja katika ofisi zake na kuangalia biashara zinaendaje. Hata hivyo alikuwa na wafanyakazi wengi sana, alikuwa anawatembelea na kuangalia kazi inaenda vipi. Mama Nuru alipofika nyumbani alihakikisha anawapa maagizo wafanyakazi wake akiwaambia kwamba waandae chakula kizuri, kwani jioni angelikuwa na wageni kutoka Zanzibar ambao ni Musa, Nuru pamoja na kichanga chao. Nyumbani kulichakarika mno, walikuwa wamemmisi mtoto wa bosi, waliishi naye kwa muda mrefu sana, hivyo walitamani wamuone tena. Saa 7 mchana. Vipi Musa, umekumbuka ile simu niliyokuambia uchukue? Aliuliza Baba Nuru wakati Musa alipomwambia kwamba uko airport. Ndio mzee, ni 140,000, alisema Musa. Sawa, haina shida, nyie tangulieni nyumbani, mimi nitakuja baadaye hivi kuja kuangalia Alisema. Sawa. Mzee alikata simu na kumgeukia Saidi ambaye alisimama katika mlango na kuangalia duka la nguo. Nipe hela yangu, alisema Baba Nuru. Hela nini tena? Aliuliza. Simu imeshaletwa. Iko wapi? Aliuliza. Ipo nyumbani. Tukirudi hivi utaenda kuichukua, sawa? Sawa. Nipe hela sasa. Ah, mzee bwana, pesa si baada ya kuona mzigo. Mbaili sana wewe, mzee aliongea. Baada ya Nuru na Musa kufika nyumbani walipokelewa kwa furaha isiyokuwa ya kawaida. Walimkumbatia sana Nuru. Kina Asia, Zakia, Mwaija, ilikuwa ni furaha ya ajabu kwelikweli. Cha kwanza alichokifanya Zakia alimbeba mtoto ambaye Musa alikuwa amemshikilia alafu alimtazama. Jamani katoto, hongereni sana alisema Zakia na wote wakasogea kuangalia kale katoto. Embu, Zakia alisema huku akiangalia ndani ya nyumba. Karibuni ndani jamani, alisema kwa furaha. Musa na Nuru walifuata. Ulikuwa unapendwa wewe? Musa alimwambia mkewe, akatabasamu kwa furaha na kuingia ndani. Zakia alipomtazama mtoto vizuri aliona kitu akamnongoneza Mwaija. Huyu sio huyo, alisema. Sasa Musa akawa anawatazama kwa umakini, wao wakawa wanamtazama halafu wakajishtukia. Mtoto anaitwa nani? Aliuliza. Razaki. Wow, Razaki, alisema. Baadaye usiku saa 4 Baba Nuru pamoja na mfanyakazi wake Saidi walipanda Uber ilikuwa inaelekea mpaka Pangabui ambapo Saidi alikuwa anaenda kuchukua simu ambayo aliambiwa kwamba imeshaletwa pale nyumbani kwa mzee. Gari ilitembea mpaka getini, mzee akashuka na kugusa kengele getini, ikalia kule ndani ambako alikuja Mwaija akafungua na kumkuta mzee akiwa amesimama pale nje. Twende ndani, mzee alimwambia Saidi. Sasa kwa bahati mbaya Saidi alikuwa hajui kama binti yupo kule nyumbani. Waliingia ndani ya geti huku akipiga stori mbili tatu makusudi kabisa. Mzee alimkaribisha hadi ndani. Karibu karibu bwana, alisema, na ndipo mzee alivua viatu na kuingia ndani. Alipofika sebuleni alikuta ndani kumejaa watu kibao, alafu alizungusha macho kuwakagua kina Asia wa siku zote. Aliketi na kuwapa salamu, alafu aligeuza uso na kutazama pembeni kuangalia hivi Musa huyu hapa. Pembeni limeketi ua mtoto Nuru. Walipogongana macho kwa macho wote midomo ikabaki wazi, wakatazamana. Mioyo iliwaenda mbio, yani kwa kifupi kila mmoja kuamini atamuona mwenzake mara pale. Leta mchezo nini wewe? Watu walibaki wamedua wakishangaa. Mama mwenyewe akashtuka kwamba kuna jambo hapo. Saidi aliangalia chini kwa uoga, alafu akaanza kuchezea vidole vyake vya mikono. Musa aliwatazama watu hao wawili akahisi lazima kuna jambo, maana sio kwa mshtuko ule. Lakini alichokifanya mwanamke Nuru alimlalia Musa begani huku moyo ukimdunda kwa uoga. Nuru, mnaondoka lini? Mama aliuliza. Kesho, Musa alijibu badala ya mkewe. Kwa hiyo mnakaa leo tu hapa? Aliuliza. Ndiyo mama. Asia alimtazama Saidi, lakini Saidi muda wote alikuwa akiona aibu kuwatazama watu wale, halafu aliinuka na kumtazama Zakia. Mzee kaenda wapi? Aliuliza. Ngoja, Zakia alisema na kumpa mtoto bibi yake, halafu akaondoka akaenda mpaka ndani kuangalia kama mzee yuko chumbani. Alisimama mlangoni. Baba, Zakia aliita. Niko naoga, subiri nakuja sasa hivi. Alisema baba akiwa ndani. Ikabidi Zakia arudi. Sasa Asia alivyokuwa na makusudi alimchukua mtoto wa Nuru akampelekea Saidi. Hebu shika mtoto kidogo, alisema, halafu akaketi kando yake huku akiwa anamwangalia Nuru na Musa. Saidi hakusita, alimpokea mtoto akaendelea kumshika huku akimtazama. Alimtazama kwa makini lakini hakushtukia kitu chochote kile.
maana alikuwa bado mshamba mshamba. Baada ya dakika 10 mzee alirudi kule sebuleni akaketi na kumtazama Saidi ambaye alimpa mtoto. Saidi, alisema baba na kumgeukia Musa. Vipi, ile simu iko wapi? Musa hakujibu ila alimgeukia mkewe na kumuuliza, uliweka wapi? Nuru aliinua kichwa akapeleka mkono kwenye pochi na kuivuta halafu akaifungua na kumkabidhi mumewe. Embu, alisema baba, na ndipo Musa akainuka kwa nidhamu na kumpelekea. Mzee alikagua na kuuliza, risiti? Kidogo Nuru alishtuka kisha akajibu, mimi alisema na kuweza kuifungua tena pochi akaitazama akaikuta na kumpa baba. Baba aliitazama na kumwambia Saidi, hii hapa simu yako, alisema. Saidi aliinuka akiwa amembeba mtoto kisha akamfuata baba na kuipokea simu. Alipomaliza alirudi na kuketi akaiangalia alafu akampa Asia mtoto na kuongea. Mimi sijui simu jamani, hebu niambie ni nzuri eh? Aliuliza. Ndiyo, ni nzuri sana, Musa alimsaidia. Sawa, alijibu akainuka. Mimi naondoka baba, naomba niongee na wewe, alisema. Mzee aliinuka. Tuongee nini bwana, wewe ni pera yangu hapa, alisema huku akitoka nje ya nyumba na kumfuata Saidi kule ndani. Wote walicheka isipokuwa Nuru tu, alikuwa ameogopa sana. Mzee na Saidi walifika nje. Hela iko nyumbani, kesho nitakupa ofisini, alisema Saidi. Ah, umeanza siasa. Amna mzee, au ngoja niache alafu nikilipa hela ndo nitakuja kuichukua. Amna, wewe nenda nayo. Nafikiri kwamba tutakutana kesho kazini. Usije nayo uone, maana umekataa kuniongesha za kwangu pale. Poa, mimi naondoka. Si ule kwanza? Hapana, sili. Okay, kwa heri, alisema mzee na kurudi zake ndani. Unaambiwa Nuru siku hiyo alikuwa ni mpore, na alipoondoka Saidi ilibidi avute pumzi na kurelax kidogo. Aisee, ndipo hapo wakaanza story. Baadaye muda wa saa 6 usiku bado alikuwa hajalala kabisa kwa mzee Khalfani, kwani stories zilikuwa ni nyingi sana kati yao. Zakia alimsogelea Nuru na kumuongelesha. Nimeogopa, alisema kisha pukura binti huyo, na ndipo binti akamsogelea na kumnongoneza. Shoga, yule kiumbe kaja kutafuta nini huko nyumbani? Aliuliza. Sikafuata simu yake, alisema mtoto wa kike kwa kicheka cheka. Simu yake kivipi? Kwani ana mazoea na nyumba hii? Aliuliza. Hivi hujui? Zakia alisema kwa mshangao kweli kweli. Sijui. Unajua shoga, Saidi ni... Kabla hajamaliza kumpa umbea, mara sauti ya mama ilisikika. We Marazaki, Nuru, mama alisema kwa hasira, na ndipo binti akatoka haraka haraka na kwenda kumsikiliza. Abe mama, husikii mwenzako kita chumbani huko? Aliuliza kwa hasira kweli kweli. Oh jamani, sijasikia, Nuru alisema na kuingia ndani ya chumba chake akaenda kumsikiliza. Vipi sasa, mbona mtoto unamwacha alafu unaenda kupiga story kwa una maana gani bwana? Alifoka Musa na kumweka mtoto kitandani. Hujui mtoto hajanywa muda mrefu, mbona kuwa na utoto wewe? Musa alizidi kumfokea mkewe, maana tayari alikuwa na hasira kulingana na alichokiona pale ndani baada ya Saidi kufika mara pale. Jamani, binti alizungumza kwa sauti ndogo na kumsogelea. Acha kufoka hivyo nyumbani bwana, wala tusije mume wangu lakini. Alizungumza binti na kumbeba mtoto alafu akaketi naye akiwa anatoa ziwa lake kwenye nguo akaanza kumnyonyesha. Una utoto mwingi bwana, alisema kwa hasira jamaa na kujirusha kitandani alafu akawaza sana. Mwisho akajifunika. Ulale, maana kesho asubuhi na mapema tunaenda airport, sasa ukichelewa mimi nakuacha. Alizidi kulalamika. Nuru hakujibu chochote, aliendelea kumnyonyesha tu mtoto wake. Hivyo hivyo Saidi naye usingizi ulikuwa mbali sana kiasi kwamba alikuwa jarala mpaka saa 7 usiku. Yupo kitandani anajizungusha zungusha tu kuna kule, lakini usingizi haumchukui. Duh, yule dem bana, yale macho yake tu jamani, alijisemea mtaalamu huku akiwaza. Sasa ina maana yule jamaa ndo aliamua kunipora mtoto mkali vile? Aliwaza. Saidi alichukua ile simu mpya na alikuwa tayari ameshatia laini yake na aliitazama tu. Matumizi yalikuwa sio kivile. Aliwaza sana kuhusu Nuru, lakini ndo hivyo alikuwa hawezi kumpata kirahisi rahisi tena, maana alishachukuliwa na watu wakubwa. Shahidu na Michelle walihamia katika nyumba yao wenyewe huko Pemba. Baada ya wiki moja, Dubai, katika nyumba aliyokuwa akiishi Musa na Nuru. Musa alikuwa amesimama dirishani akichungulia nje. Ilikuwa ni juu ghorofani, aliona magari yakipita barabarani ambapo kulikuwa sio mbali sana na nyumbani.
Nuru alikuwa na yeye amesimama kati kati ya nyumba huku akiwa amekusanya mikono kifuani mwake na kumtazama Musa. Mbona mume wangu amebadilika sana lakini? Aliuliza mtoto wa kike. Ash, alisema Musa, yani alisonya alafu akamgeukia binti na kumtazama usoni. Musa, baba Razaki, niambie basi nimekosea wapi lakini? Aliuliza mtoto wa kike. Hamna ulipokosea, mimi na siri zangu tu binafsi. Stress gani tena hizo, eh? Ndo nikasirikie mimi mkeo eti? Alisema. Mara Musa alimsogelea na kumshika kidogo. Umeshapasi nguo zangu? Aliuliza. Ndio. Okay, naomba umvishe mtoto vizuri alafu naondoka naye leo, alisema Musa, na ndipo binti akashtuka na kumtazama. Unasemaje? Aliuliza binti na kumtazama kwa makini Musa. Naenda na Razaki leo. Nataka nikakae naye, alisema. Lakini bibi, sijui kama mtoto ni mchanga kabisa na hali chakula nje ya maziwa na nyonya kwangu, alisema mara Razaki. Najua, bati hata kaa sana. Basi twende wote, alisema Nuru. Hapana, namtaka tu mtoto niende naye, alisema Musa. Hapana, nimekataa, binti alijibu kwa kiburi. Umekataa eh? Ndio, sitaki, alisisitiza. Musa alivua vesti na kusogea akaenda bafuni na kuoga, halafu baada ya hapo alirudi chumbani na kuvaa nguo zake vizuri bila kuongea na binti. Halafu alitoka na kwenda kazini bila kumwaga mkewe. Unajua Nuru alibaki akiwa na mawazo tele, akiwa anawaza imekuwaje hadi jamaa amebadilika kiasi kile. Alishika simu yake na kuunganisha na wifi halafu akaingia mtandaoni. Alipokuwa online mtandao wa WhatsApp alimuona Zakia akiwa online, ikabidi amtext. Shoga, alisema. Vipi Nuru, mbona namba yako ndo ile ile? Aliuliza. Niko WhatsApp, sikuitoa hii namba, ila ukipiga kawaida haitopatikana, alisema mtoto wa kike Nuru. Vipi shoga, niambie uko Arabuni unaendeleaje? Ah, tuko safi tu. Hebu nieleze, Saidi hajakutafuta tena? Aliuliza Nuru. Hapana, ila siku hizi yuko WhatsApp, labda nikupe namba yake tumchat. Hebu nipe, alisema kwa tamaa binti. Zakia alimtumia namba ya Saidi halafu wakaagana. Bana, hebu niambie jamaa alikuwa anataka aondoke na mtoto kwa ajili ya kwenda kufanya biashara gani? Dondosha komenti yako hapo chini kisha tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 kuweza kujua nini kiliendelea katika mkasa huu ambao unaendelea mara hapa. Tayari jamaa kashashtuka kweli kweli kwamba huyu mtoto kuna kitu hapa. Alitaka kufanya nini? Basi tukutane sehemu ya 11 tutaweza kujua nini kiliendelea. Chao.